We ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide and bless us. Amin. So ile topic ambayo kwamba nimepewa inazungumzia jinsi gani mtu ata give up on bad habits, vile mtu ataachana na tabia ambayo kwamba si yenye kupendeza. Na tukizungumzia bad habits ni nyingi, and inshallah we shall mention some of them, alafu we shall see how we can give up on those bad habits. Number one, kibri, arrogance. Hii ndiyo tabia kwanza tutazungumzia ambayo kwamba labda baadhi ya watu wako nayo, baadhi yetu tuko nayo, baadhi ya mandugu zetu wako na tabia kama hii. Kibri kama alivyopeana definition Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitaja mambo mawili, akasema ni kuikataa haki na kudharau watu. Hii ndio maana kibri. Kibri maana yake unaambiwa jambo la sawa, hautaki kusikiliza. Na kitu ya pili ni kudharau watu wengine. Tukiangalia sehemu ya kwanza, batrul haqq, kuikataa haq. Wakati mwingine Muislamu mwenzako anakupa nasiha, anakupa advice kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, kwa njia ambayo kwamba inapendeza. Sasa wewe kama Muislamu ulio bora unafaa uchukue ile nasiha na mwanzo umshukuru yule mtu amekutakia wewe mazuri. Kwa hivyo kuwa ni mwenye kumjibu kwa njia mzuri. Imefika kata swala na wenzako anakwambia twende tukaswali, usimwambie mwenzako nenda kaswali wewe uingie peponi wewe, bali hii ni kalima ya kufru, inaweza kuwa ni sababu ya mtu kutoka katika Uislamu kwa kalima kama hii. Kwa hiyo maadamu mtu amekumbusha ama amekwambia jambo la khair, kitu cha kwanza unafaa kumshukuru. Kitu cha pili unafaa kuwa ni mwenye kufata lile jambo ambalo kwamba amekwambia. Usiwe ni mwenye kutoa maneno mabaya, usiwe ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kukejeli. Sehemu ya pili ya kibr ni ghamtun nas, kudharau watu. Kudharau watu maana yake ni kujiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Labda unajiona kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine, labda unajiona kwamba wewe unajua kuliko wengine, uko na pesa kuliko wengine, ukawa ni wenye kudharau watu. Sasa wale watu ambao kwamba unawadharau, hao hao ikifika wakati ya kwamba wewe umefariki, huwezi kujua nani atakuosha. Hiyo maiti yako hujui nani ataiosha, hujui nani ataikafini kuweka sanda, hujui ni kina nani ambao kwamba watakubeba, hujui ni kina nani ambao kwamba watakuzika, na hujui ni kina nani ambao kwamba watakufanyia dua. Kwa hivyo kwa nini mtu awe na kibri, udharau wengine, ujione kwamba wewe ni bora? Kwa nini ifikie daraja kama hiyo? Lakini hii ni ghafla, ni kwa sababu mtu amesahau, hajafikiria. Lau kwamba utafikiria vizuri katika hii dunia, hutawahi kudharau mtu. Mwenyewe Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Bado sisi hatujamaliza kuumbika, bado maumbile yetu yanaendelea. Katika mambo fulani katika miili yetu Allah huenda akatuongezea, ama huenda ikawa baadhi ya viungo vyetu vya mwili vikapotea. Kwa hivyo bado sisi hatujakamilika kufanya nini? Kuumbika. Kwa hivyo usiwahi kudharau mtu kwa sababu ya kwamba wewe unajiona kuna kitu fulani yenye yeye hana. Na usisahau ya kwamba kila kitu ambacho kwamba uko nacho ni nani aliyekupa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema yoyote ile ambayo kwamba uko nayo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tabia ambayo kwamba tunafaa kuwa nayo ni ile tabia inaitwa tawadhu. You should be humble, you should be polite. Unafaa uwe mpole, uwe mnyenyekevu, uwe down to earth kama vile ambavyo kwamba wanasema. Lakini usiwe ni tabia ambayo kwamba ni ya tarafu, unataka kujiweka juu, unataka kuonekana. Hii ni tabia ambayo kwamba sio nzuri. Kwa hivyo tunafaa kuachana na tabia kama hii. Na miongoni mwa njia ambazo kwamba zitamfanya mtu aache tabia kama hii, miongoni mwa mambo, kwa sababu kuna mambo mengi. Kitu cha kwanza ni kufikiria mauti. Ufikirie wakati wote, mimi nitafanya nini? Nitaondoka hapa duniani. Hapa sisi tumekuja duniani kwa ajili ya kutafuta akhira.
Ad-dunya mazra'atun mazra'atul akhirah au mazra'atun lil akhirah. Hii dunia ni shamba ambalo kwamba tunafaa kujiandaa nalo kwa ajili ya kutafuta nini? Ya akhira. Kwa hivyo usiwe ni mwenye kughafilika ukajisahau ukasahau kwamba kuna mauti. Fikiria kwamba kuna mauti. Ukifikiria kuhusiana na mauti, hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuwa mtu ambao kwamba ni mpole. Kitu ya pili, fikiria kwamba yule ambaye kwamba unamdharau huenda ukamhitajia siku fulani. Kwa sababu sisi binadamu hatuwezi kujitosheleza. Namna tutakavyojitahidi kujitosheleza, hatuwezi kukaa bila wengine. Chakula ambacho kwamba unakula wewe, unafikiri kile chakula kimepitia mikono ya watu wangapi? Alianza mtu kule shambani, akawa ni mwenye kulima, labda akaja mwingine akaingiza mbegu, mimea ikakua, akaja mwingine akavuna, akaja mwingine akanunua, mwingine akapeleka sokoni, mwingine akaleta nyumbani, mwingine akawa ni mwenye kupika hicho chakula ikafika katika meza yako, na mwingine akawa ni mwenye kusafu hiyo chakula ikafika meza yako, wewe ukawa unakula kwa furaha. Sasa fikiria hichi chakula ninachokikula kimetoka wapi? Kimepitia mikono ya maskini wangapi, watu wangapi ambao kwamba imekuwa ni sababu ya wewe kupata hicho chakula. Nguo ambayo kwamba unavaa, hiyo nguo imetengenezwa na binadamu. Sasa yule binadamu akakutengenezea ile nguo ikapelekwa market, wewe ukaenda kununua ukawa umeivaa, na ikiparuka ama ikipasuka unampelekea fundi anakushonea. Kwa hivyo muhimu ni kuwa sisi tunahitajia binadamu wengine, ndio maisha yetu yawe sawa. Sasa kwa nini udharau binadamu wengine hali ya kuwa wewe bado unahitajia hawa binadamu wengine? Kwa hivyo miongoni mwa tabia ambayo kwamba tunafaa kuziacha ni hii. Mtu hafai kuwa na ego, mtu hafai kuwa na arrogance. Unafaa kuwa mpole, uwe na tabia mzuri. Tabia ya pili ambayo kwamba tunafaa kuachana nayo, ambayo kwamba sio mzuri, ni kutochunga wakati. Na tabia hii imekuwa associated na Afrika sana, sijui kwa nini mpaka tunaita African time. Sisi tumekuwa madhaifu kwa upande wa kukeep time, sijui shida imetokea wapi, na watu wana associate tabia hii na Waafrika. Sijui kwa nini wazungu hawako na Wachina na Waarabu na wengineo, Waafrika ndio ambao kwamba na tabia kama hii ya kutochunga muda. Na ukiangalia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ambayo kwamba inaenda kulingana na wakati. Kila kitu au mambo mengi ya ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea wakati mahsus. Ukiangalia mfano wa swala tano, salatul fajr kuna wakati wake. Hivi wewe unaweza kuswali salatul fajr saa 4 asubuhi? La. Na hata ukiswali swala yako haikubaliwi. Kwa sababu nini? Umeswali wakati ambao kwamba si wakati wake. Salati dhuhuri na asri na maghrib na isha. Hajj, ibada ya hajj iko na wakati wake mahsus, iko na specific time. Ukiangalia ibada ya saum iko na wakati wake mahsus, unafunga kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Kwa hivyo sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala imetufundisha sisi Waislamu umuhimu wa kuchunga nyakati. Sasa leo hii tumekuwa ni watu ambao kwamba sisi ni madhaifu sana katika kuchunga wakati. Sasa muhimu ni kuwa mtu anafaa kujitrain jinsi gani ata keep time. Unafaa uwe ni mwenye kujizoezesha na usikuwe ni mtu mwenye kuchelewa chelewa kiasi fulani, au inafika wakati fulani watu wanakujua kwamba wewe hau keep time. Hii inatokea mfano katika wasimamizi wa makampuni au katika officials wa Muslim Student Association. Wakati mwingine watu wanakuwa na meetings zao wanafanya pale, either weekly meetings ama monthly meetings, watu wanafanya zile meetings. Sasa katika zile meetings ambazo kwamba watu wanafanya, kuna mmoja ama wawili ana tabia kuja kuchelewa. Sasa watu wanakaa kabla mkutano, anasubiriwa mtu fulani. Baada ya mwezi mmoja, wiki mbili, kunafanyika mkutano mwingine, mtu huyo huyo ambao kwamba amechelewa ile meeting, amechelewa katika hiyo meeting. Mpaka mwisho watu washajua kwamba bana, huyu mtu hakeep time. Hiyo sio sifa nzuri ambayo kwamba mtu anafaa kuwa nayo. Ama wengine ni watu ambao kwamba ni speakers wenye kuongea kama sisi, ama wengine wanatoa khutba za Ijumaa.
Mtu anarefusha, anapitisha time. Inafikia kiwango mtu akijua kwamba ni shekhe fulani anatoa khutba, anasema mimi siendi huo msikiti, wacha nikaswali huku. Kwa sababu nini? Anajua kwamba huyu hakip time. Wengine hata ni maprofessors na ma-lecturers, they don't keep time, na wako na ma PhD, lakini wameshindwa na kitu kidogo ku keep time. So hii ni kitu ambacho kwamba tunafaa kujizoezesha kuanzia sahihi, hasa hasa sisi wanafunzi ambao kwamba tuko university sahihi. Imefika katika class, nenda kwa class on time. Imefika wakati kuna session, nenda on time. Kuna meeting, nenda on time. Ukijizoezesha namna hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia wewe umegraduate na umepata kazi yako, hautakuwa na matatizo ya time, kwa sababu ulijifanyia training, ukajikaza nafsi yako, ukawa ni mwenye kujizoezesha mpaka mwisho umeajiriwa. Sasa wewe kazini unafika on time, kukiwa na meeting unaenda on time, kukiwa sijui na event unaenda on time. Kwa sababu nini? Umejizoezesha. Wazungu wanasema practice makes practice makes perfect. You want to become perfect in time management, you have to practice for it. Practice, practice, practice. Na sio time peke yake, kila kitu ukitaka kuwa mzuri lazima ufanye nini? Lazima ufanye practice. Kwa hivyo time ni kitu muhimu, hasa sisi kwa Islamu, kwa sababu ibada zetu zinaenda kulingana na nini? Nyakati. Tumepeana mifano ya sala, mfano wa haj, mfano wa saum, hata zaka na mengineo. Ni mambo ambayo kwamba yamewekewa wakati ambao kwamba ni mahsus. Hii ni tabia namba 2. Tumezungumzia tabia ya kwanza ambayo kwamba sio nzuri ni mtu kuwa na kibri. Tabia nyingine ambayo kwamba sio nzuri ni mtu kutochunga wakati. Na wakati mwingine usipokuwa wewe ni mwenye, yani ukiwa ni mtu ambaye kwamba huchungi wakati, itakuaffect wewe na itamuaffect yule mtu mwingine bila wewe kujua, labda kwa sababu labda mtu amekuwa pale anakungojea na kusubiri wewe bado hujafanya nini, hujatokea pale. Sasa utakuwa umejiaffect wewe mwenyewe nafsi yako na yeye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith iko katika Sahih al-Bukhari, anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili ambazo kwamba watu wengi wameghafilika nazo. Neema ya kwanza ni afya, utakapokuwa mgonjwa. Ukitaka kujua thamani ya afya, nenda hospitali kaangalie hali za watu ambao kwamba wanapitia. Na kuna watu wanatoa millions of money, pesa nyingi wanatoa kwenda India, German, kwenda Turkey kwa ajili ya kutafuta afya ambayo kwamba wewe uko nayo sahihi. Unafurahi kabisa. Watu wanatoa mamilioni wanatafuta hiyo afya ambayo kwamba wewe uko nayo. Kwa hivyo afya iko na thamani. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-faragh. Faragh ni zile time ambayo kwamba watu wako nazo. Yaani kuna wakati wewe huna shughuli, uko free kama vile wanavyosema. Kwa hivyo ile free time yako unaangalia unaitumia namna gani. Kwa sababu sisi baadhi au wengi wetu sahihi tumekuwa na mtihani wa mitandao, social media. Hii inakuwa ni yenye kupoteza time zetu, hasa sisi ambao kwamba ni vijana. Kwa hivyo tuchunge sana muda wetu. Wewe unaingia katika Instagram, unaingia katika Facebook, unaingia katika TikTok, unatoka huku, unaingia huku na 2 hours, 3 hours, 4 hours ama zaidi ya hivyo. Hiyo utakuwa ume waste time yako, ume waste energy yako, ume waste data zako na wifi ya mwenyewe yenye ambapo kwamba unatumia, labda wifi si yako, unalipiwa wewe. Kwa hivyo usipoteze muda wako katika mitandao hii. Ingia kwa mitandao kwa lengo fulani ambalo kwamba labda litakufaidisha wewe. Labda unaingia unafanya dawa, labda unaingia kuna biashara ya halali ambayo kwamba unafanya, unauza nguo, unauza vitabu. Labda kuna biashara mzuri ambayo kwamba inakuletea pesa, hapo ni sawa. Hapo utakuwa umetumia kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Unaingia, ukitoka, unapigiwa simu, deal umefanya, pesa ya halali imefanya nini? Imeingia. Kama unatumia mtandao kama hii basi inakusaidia. Lakini si ati kwamba unaingia unaanza kujipost, unaanza kujionyesha, unaonyesha uzuri wako, wengine wanavaa vibaya, Mungu awaongoze na wasamehe. Alafu bahati mbaya au qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala inafika, unasikia amefariki.
Fulani amefariki. Ikiangalia akaunti yake ya TikTok, zile picha na zile video ambazo kwamba amekuwa amezipost ni za aibu. Hata ukajaribu namna gani, watu wanashindwa ku pull down hizo videos. Na ni cases nyingi zimetokea. Watu wanajaribu wapi, inabaki pale pale. Na mtu ni maiti ashazikwa, lakini ule uchafu ambao kwamba alikuwa anaufanya kwa mitandao uko pale pale. Hii inakuwa ni hasara. Na hasara yote hii imekuja kwa sababu yeye hakutumia muda wake vizuri. Amekuwa akitumia muda wake katika maasi, katika mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhi. Time ni kitu muhimu sana. Usiwe na time yenye kupoteza. Hakikisha kila muda wako ni kitu ambacho kwamba kitakusaidia wewe fi dunia wal akhirah. Aidha katika dunia yako na akhira, iwe ni wenye kukusaidia wewe. Lakini kama wewe ni mtu ambaye kwamba uko addicted, huwezi kukaa dakika 2 3 ushaingia, na si ati kwamba kuna kitu cha muhimu unafanya, si ati kwamba kuna kitu ambacho kwamba kinafaidisha, au unaangalia tu maposti za watu na wewe kujipost, hiyo haitakusaidia wewe hapa duniani na kesho akhira. Na kama ni duniani utapata zile sifa za uongo uongo, you are beautiful, you are sijui nini, you are nini, hali ya kuwa sio hivyo. Amekusifu tu, labda pia wewe upate comments pale, amekurumia huyu hajapata comments nyingi, wacha na mimi niongeze comments nyingine hapo na kuongezee likes. Sasa wewe unadanganywa na likes na comments, itakusaidia nini? Haikusaidii jambo lolote, bali inashusha hadhi na heshima yako. Kwa hivyo tuangalie sana umuhimu wa kuchunga nyakati ambazo kwamba tuko nazo. Tumia wakati wako vizuri katika masomo yako, tumia wakati wako katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya dawa. Kuna watu hawajui kuhusiana na Uislamu, wewe at least unajua kuhusiana na dini yako, tangaza dini yako. Ukiwa bado kuna time tena nyingine ushafanya mambo ya khairat, ingia katika biashara, tengeneza pesa, saidia nyumbani, jisaidie wewe mwenyewe, saidia maskini, saidia familia yako. Lakini kama wewe unaingia katika mitandao, hakuna la akhira ambayo kwamba unalifanya, na wala la dunia halikuletei pesa ambayo kwamba itakusaidia wewe na familia yako, basi achana na hiyo mtandao, haikusaidii. Aidha unaweza kutumia kwa njia ambayo kwamba utapata ilmu labda, lakini kama ina waste time yako, kazi ni kuangalia mangoma na music, watu wanacheza na nini, hiyo inamaanisha hiyo kitu si kheri kwako na unafaa kuachana nayo kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo tuchunge sana time ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kila siku tukiamka asubuhi, inafika jioni, tumelala, tumemaliza 24 hours. Sasa tujiulize katika hizi 24 hours, how many hours are we spending for the sake of Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika yale masaa 24, masaa mangapi wewe unatumia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuchunga time ni kitu muhimu. Tabia nyingine ambayo kwamba tunafaa kuachana nayo ni tabia ya kutoa maneno ambayo kwamba si mazuri. Tunapokuwa tunaongea na wazazi wetu, marafiki zetu na watu ambao kwamba tunakutana nao kila siku. Unajua kuinteract na watu sio jambo rahisi, ni jambo zito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adhahum khairun min alladhi la yasbiru ala an-nas wala yasbiru ala adhahum. Mtu ambaye kwamba ana interact na watu akawa ni mwenye kusubiri juu ya maudhi, huyu ni bora kuliko ule mtu ambaye kwamba ha interact na watu na wala hasubiri juu ya maudhi ya watu wengine. Kuna watu aina mbili, kuna watu ni introvert na kuna watu ni extrovert. Introvert ni yule mtu anajiweka kando kando. Extrovert ni yule mtu wa kujiexpress na kuongea na kusocialize sana na watu. Sasa kama wewe ni extrovert, unachanganyikana na watu na unasubiri juu ya maudhi, basi wewe unakuwa mtu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unakuwa bora hata kuliko yule ambaye kwamba ni introvert. Kwa sababu nini? Watu wanakuudhi, wanakufanyia mabaya, unakuwa ni mwenye kusubiri. Sasa unapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa subra yako. Yule mwingine amejiweka kando, hapati maudhi na wala hapati thawabu ya kusubiri juu ya maudhi, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba anamsongelea yeye, na anakuwa ni mwenye kufanya nini? Anakuwa ni mwenye kumuudhi. Kwa hivyo tunafaa kuchunga maneno tunapokuwa tunaongea na watu. Tuchunge ndimi zetu. Wakati mwingine mtu anaendesha gari barabarani, mtu anapita anakuovertake vibaya, usiseme angalia hawa wapumbavu hawa, au usiseme maneno kama hayo. Kama unatoa hasira yako, sema tu Mwenyezi Mungu aongoze watu kama, angalia haendeshi vizuri. Lakini useme hawa ni wajinga, ni washenzi hawa, hawajui kuendesha magari. Basi ukiwa na tabia kama hiyo, leo utasema hivyo, Kesho siku ya pili ukiendesha gari ukutana mwingine utasema hivyo hivyo. Kesho kutwa miaka yote wewe utakuwa unafanya nini? Utakuwa ni mwenye kutoa maneno ambayo kwamba sio mazuri. Kwa hivyo chunga ulimi wako, chunga mdomo wako, usiwe ni mwenye kutoa maneno ambayo kwamba ni mabaya. Kwa hivyo jizoezeshe kuzungumza maneno mazuri. Kama hauna fanya nini? Nyamaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut. Yule ambaye kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho azungumze maneno ambayo kwamba ni akhiri, au afanye nini? Au awe ni mwenye kunyamaza. Kama una maneno mazuri ya kuongea, nyamaza, lakini usiwe ni mwenye kutoa maneno mabaya. Na ukijizozesha tabia hiyo, hata wale watoto wako utakuwa unaanza kuwatusi na kuwatukana. Wazazi wengine wanasema, ng'ombe ondoka hapa, mtoto wake. Ai, unamwita ng'ombe mtoto wako? We baba unamwita ng'ombe mtoto wako? We mama unamwita ng'ombe mtoto wako? Imekuwaje kuwaje mpaka unamwita mtoto wako ng'ombe? Mtoto umemzaa mwenyewe. Kwa hivyo hizi ni tabia ambazo kwamba baadhi ya watu wako nazo. Sasa walianza wakiwa wadogo. Mtu ambaye kwamba ana matusi alianza akiwa mdogo, alianza akiwa primary, alianza akiwa high school, labda alianza akiwa university. Tabia yake akawa nao kuanzia university mpaka amefanya kazi, anafanya kazi na wengine, bado tabia yake si mzuri. Kwa hivyo tabia hapa ni mahali ambapo kwamba tunaanzia hapa university. Ukiwa na tabia mzuri hapa university utaendelea nayo hivyo hivyo mpaka utakapokuwa umemaliza na umepata kazi kwengine. Na ukiwa na tabia mbaya na kama hutairekebisha, utaendelea nayo namna hiyo hiyo mpaka atakuwa mumekuwa watu wazima. Kumetokea kazi mahali fulani, bosi fulani amekupigia, mimi nataka accountant, una mtu yote unajuana naye? Niko nayo, tumesoma naye, tena amefanya CPA zote amemaliza, lakini mimi naogopa tabia yake huyu. Mimi naogopia hapo. Angalia huyu mtu ana qualifications zote na labda experience anayo, lakini kwa sababu ya tabia mtu anaogopa kumrecommend kwa kampuni fulani, sije akaenda kumwaibisha. Kwa hivyo tabia wakati mwingine inakuwa ni sababu ya mtu kumfungia riziki, kwa sababu pale kazini ukifanya kazi utakuwa una interact na watu wengine. Sasa kama wewe una tabia chafu, hautaweza kufanya kazi yako vizuri, na watu watakuwa na complain kuhusiana na wewe. Watu wakiambiwa andikeni suggestion, kuna suggestion box pale, andikeni, watu wanakuandika huyu huyu anaeka pale katika suggestion box, unasikia umefutwa kazi. Kumbe ni watu wamelalamika, client wamelalamika kwa sababu tabia yako sio nzuri. Kwa hivyo mtu anafaa kuchunga tabia yake. Kitu kingine muhimu katika kujenga tabia ya mtu, fanya matendo kidogo yenye kuendelea. Fanya matendo kidogo yenye kufanya nini? Kuendelea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairul a'mal ila Allah adwamuha wa in qal. Amal bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile kidogo yenye kuendelea, au ni ile yenye kudumu. Adwamuha ni ile amal ambayo kwamba inaendelea, wa in qalla, hata kama ni kidogo. Yani uwe na mambo fulani unafanya kila siku, hata kama utachukua 20 minutes, 30 minutes, lakini iwe ni yenye kufanya nini? Kuendelea. Hiyo inajenga tabia yako. Kuna jamaa mmoja anaitwa James Clear, ameandika kitabu kizuri sana kinaitwa Atomic Habits. Hichi kitabu kimeuzwa zaidi ya milioni 1 copies. Unaweza kupata katika mitandao ama kwa supermarket. Kitabu kizuri sana. Jamaa ameeleza vizuri sana namna kuendelea na tabia mzuri kidogo kidogo, na ameeleza effect yake. Na sio Muislamu. Utafrikambe anaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hafahamu ya kuwa kile anachokiandika katika kitabu hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika miaka 1000 iliyopita na ziada. Atomic Habits, James Clear. Hiyo ni jina ya kitabu, inaitwa Atomic Habits, mwandishi anaitwa James Clear. Ni kitabu nimekijua tu jana. Wakati natembea darasani naona mwanafunzi ana kitabu kizuri, nikiangalia ni hicho. Nikamuomba, nikakisoma, nikamrudishia. Hichi ni kitabu ambacho kwamba kinaeleza mtu awe na tabia kidogo kidogo yenye kufanya nini? Yenye kuendelea. Mfano, for your case sahi, wewe ni mwanafunzi uko hapa university. Tuseme wewe uko first year sahi, umeingia. At the end of 4 years, apart from hii degree ambayo kwamba utapata hapa, what else will you have? Katika interview utaulizwa kitu gani uko nacho chengine apart from hii degree? Why should we hire you? Nauliza swali kama hili.
Wanatafuta mtu pale, kila mtu amekuja na degree yake. Kiangalia degree, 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 degree. Sasa unaulizwa, kwa nini tukuchukue wewe? Kwa nini tusichukue hawa wengine? It means you should have something extra yenye hawa wengine hawana. So ukiangalia pale katika degree yako, oh mashallah, kitu gani nyingine uko nacho? Apart from me, niko na hizi qualifications na najua English, I also know Arabic language. Hiyo ni additional thing yenye itakusaidia wewe. So for you to know like Arabic language, na ujipangie ratiba yako kila siku. Alhamdulillah, siku hizi with internet mambo yamekuwa rahisi. Kwa nini usi enroll yourself katika programs ambazo kwamba zitaku benefit wewe? Badala ya watu wako free, wengine katika university wanaenda huko wanapiga story, wanasikiza music na nini, wewe unasema haa, mimi wacha nisifanye hivyo. Hii time yangu free, wacha niingie course nyingine nifanye. Usikuwe na free time. Unafaa ukuwe engaged from the morning until evening. Jiangalie after 2 years, 3 years utakuwa uko mbali, utakuwa tofauti na yule ambaye kwamba ana waste time yake. Kwa hivyo jitengenezee ratiba yako, usiwe ni mwenye kupoteza time yako. Sasa kujipangia kwamba mimi kila siku utakuwa nasoma Arabic for 30 minutes ama 1 hour. Kila siku 1 hour nasoma Arabic. From 5 to 6 sina lesson, niko free. 5 to 6 unasoma Arabic. After 5 days ama 7 days, 7 hours umetumia for Arabic. Let's say ni 5 days, Monday to Friday unasoma Arabic 5 to 6. Either unaingia YouTube, labda huna uwezo wa kutafuta mwalimu ambao kwamba utamlipa, unaingia YouTube, unafuatilia kitabu fulani mwanzo mpaka mwisho vizuri. 5 hours in a week times 4 weeks, 20 hours umespend kwa ajili ya Arabic. Sasa jiangalie hivyo, ukifanya hiyo kiasi cha mwaka mmoja, miaka miwili, utakuwa uko wapi? Utakuwa uko mbali sana. Sasa wewe utakuwa ni tofauti na mtu ambaye kwamba amefanya nini? Ame waste time yake. Tumia muda wako vizuri. Kama una uwezo, kama una pesa, tumia pesa vizuri. Lakini usipofanya hivyo utakuwa ni mtu ambaye kwamba yani baadaye utakuja ujutie. Baadaye utakuja fanya nini? Ujutie. Nimefanya research kidogo kuhusiana na hii KCA University, nimeona inafungamana sana na mambo ya accounts na finance. Sasa mfano mtu ambaye kwamba anasomea tuseme business management au business administration, anafanya course ya business ama economics whatever. Kama wewe unafanya hii course, kwa nini usiunganishe na course nyingine? Fanya CPA, anza sahi, kwa nini usianze? So that wakati umemaliza degree na huku umemaliza nini? Umemaliza CPA. Lakini wakati umemaliza unaingia kazini ndio unataka kufanya, itakuwa ni ngumu. Utakuja uoe, kuna watoto, utakuja uolewe, kuna watoto wa kulea, una majukumu, utapata time gani ya kusoma? Itakuwa ni ngumu kwako. Lakini sahi sio ngumu kwako. Kwa nini usianze sahi? Kwa nini usiji establish sahihi? Na muhimu zaidi kwa upande ya dini, usiwe ni mwenye kufikiria sana dunia ukasahau akhira ambayo kwamba umeumbiwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hakuumba majini wala binadamu isipokuwa kufanya nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati unatengeneza dunia yako pia usisahau akhira yako. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi surati al-Qasas, wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah. Tumia kile ambacho kwamba unacho kutafuta akhira, wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau dunia yako. Tafuta akhira na usisahau nini? Usisahau dunia yako. Tabia nyingine ambayo kwamba tunafaa kuepukana nayo ni tabia ya kuwa na marafiki ambao kwamba hatusaidii. Marafiki wako na influence hali ya juu. Na ni story ngapi ambayo kwamba tumezisikia? Mtu anaingia university na tabia yake nzuri, labda alikuwa ni msichana wa Kiislamu, alikuwa anajistiri, anavaa vizuri, anakuwa ni mwenye kujiheshimu. Ameingia university na tabia mzuri yenye ambayo kwamba mzazi amefundisha, madrasa amefundishwa, na kwengine amefundishwa, anaingia huku anaanza kubadilika. Wakati imefungwa university, amekuja nyumbani labda kwa long holiday, watu wanashangaa, huyu msichana siku hizi amebadilika, wameona vile anavovaa, angalia vile anavyoongea na wanaume, hata hana haya. Kichunguzwa vizuri ni kule university ambapo kwamba ameenda, amekutana na watu ambao kwamba si wazuri, watu wabaya, wakamfundisha mambo mabaya. Katika baadhi ya vyuo kuna kitu wanaita freshers night, akakaribishwa huko. Haya, akaambiwa hii ni ushamba, kuvaa buibui ni ushamba na nini, Mambo kama hayo, anakuwa ni mwenye kubadilika. Sasa ile yote ni kutokamana na marafiki. Kwa hivyo chunga rafiki yako ni nani, sababu yule rafiki akona influence katika maisha yako, na rafiki akona influence katika tabia yako, bali akona influence katika fikra. Kwa hivyo chunga sana nani ambaye kwamba unamfanya rafiki. Siku ya kiyama mtu ataenda kujutia kama rafiki yake alikuwa ni mbaya. Wewe kama una rafiki mbaya na utaendelea kuwa na rafiki kama huyo, fahamu ya kuwa utajutia siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyosema. Atasema, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti ningelijua nisingelifanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani, hakika amenipoteza mimi. Ala, kumbe marafiki anaweza kupoteza watu. Ndio. Ani dhikri baada idh jaani, huyu rafiki amenipoteza mimi baada kwamba mauidha yamenijia. Umesikiza mauidha, umesikiza lecture, umesikiza khutba, umetoka, rafiki ndo huyo anakuwa ni mwenye kukuhadaa na kukupoteza. Kwa hivyo chunga, angalia rafiki yako ni nani. Je, ni rafiki ambaye kwamba anakusaidia katika tabia nzuri, anakusaidia katika mambo ya khair, anakusaidia katika masomo, au ni rafiki ambaye kwamba anakufundisha namna kuvuta bangi na kula mogoka na kula miraa na kutongoza wanawake na kusikiza music na kuangalia movies chafu chafu? Angalia rafiki yako ni nani. Utakapokuwa umeondoka hapa duniani umekufa, kama rafiki yako ni mzuri ataendelea kukuombea dua. Akikukumbuka anakumbuka kwa dua. Lakini kama rafiki mwovu, nafikiri atakumbuka kwa dua? Yeye mwenyewe dua hajiombei, atakuombea wewe? Kwa hivyo angalia rafiki yako ni nani. Jiangalie nafsi yako, umetoka wapi, unaenda wapi. Kaa ujifikirie. Tabia nyingine ambayo kwamba hatufai kuwa nayo, ambayo kwamba sio mzuri, ni kuwa unahitaji sana kutoka kwa watu. Kuwa unahitaji sana kutoka kwa watu. Namaanisha nini kusema hivi? Labda wengi wetu hatujafahamu. Usiwe ni mtu ambaye kwamba unahitajia sana watu. Kuna watu hawajui kujipanga katika hii maisha. Yeye kila kitu hayuko, yeye kila kitu anataka. Imefika wakati wa class, oya oya, nisaidie na kalamu. Ndio hiyo kalamu amesaidiwa, tena ataipoteza. Siku ya pili anakuja, vipi vipi, nisaidie na notes. Jana uliomba kalamu, leo unaomba nini? Notes. Siku ya tatu sitakuwa class, ikiletwa ile sign ya kusign, please naomba unisainie. Ah, wewe ni mtu vipi bana? Kila kitu unahitajia, hata vitu vidogo vidogo. Ni kwa sababu umekosa kujipanga. Sasa ukiwa na tabia kama hii, hali ya kuwa uko university, hata siku ambapo kwamba utaajiriwa utakuwa na tabia kama hiyo. Umeingia kwa ofisi, umebeba simu yako, ukiangalia hivi battery low, hauna chaja. Ah, vipi madam, nisaidie na chaja. Madam anakusaidia na chaja. Siku ya pili, nimepata dharura, sitakuwa kazini, naomba unishikie. Siku ya tatu kazini, imefika wakati wa sala, nisaidie na champali nikatawadhi, sina viatu sasa. Wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kuchukiza, pamoja na kwamba watu walio na tabia mzuri hawatakwambia. Sasa usiwe ni mtu ambaye kwamba unahitajia watu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iko ndani ya Arbauna an-Nawawi, kitabu kidogo kile cha The 40 of Hadith of Imam an-Nawawi, anasema izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima inda an-nas yuhibbaka an-nas. Jiepushe na kuwa na matamanio sana na dunia, Allah atakupenda. Na ujiepushe kuwa unahitajia watu sana, watu watakupenda. Unataka uishi na watu vizuri, watu wakupende. Usiwe ni mwenye kuwa unatakataka vitu sana kutoka kwa watu. Kuwa self sufficient vile unavyoweza. Kuwa ni mwenye kujitosheleza, sio kila kitu naomba. Mara unaomba chaja, mara unaomba kalamu, mara notes hauna, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Hizi ni tabia ambazo kwamba sio nzuri. Mtu anaweza kuona hili ni jambo dogo nalizungumzia, lakini wallahi sio jambo dogo. Wewe kujitengezea tabia yako ni kitu kizuri katika haya maisha ya ulimwengu. Kumalizia malizia kabisa ili mupate time ya kuuliza maswali.